Asa huyu mama mwenye nyumba anaitwa Rara akamfuata beki wake ambaye anaitwa Clara. Ehe, wewe kilichokusibu paka ukampigia mume wangu kumweleza kitu ni nini? Ah, samani sana bosi, ila yeye ndiyo aliahidi kuwa atamnunulia vitu mtoto, ndio maana nikaona nimpige yeye moja kwa moja nisikupigie wewe kwa sababu naogopa kukusumbua wewe. Kia, mimi ndio nilikuleta kwenye hii kazi hapa, kwa hiyo chochote ambacho kitahitajika lazima uniambie mimi, sijui umenielewa? Sawa bosi. Basi akaondoka zake pale. Sasa kuja hadi huku sebleni anamkuta mtoto wake yupo na baba yake wamekaa pale wanacheza zao draft, naye akajiunga wakakaa wote wakaanza kucheza nao draft. Maisha yalikuwa ya furaha sana baina ya hii familia. Beki Tatu sijui alikuwa anaona wivu, maana alikuwa anakuja tu anawachungulia na kuondoka. Da, ni noma sana hii mazee. Basi ikifika muda wa kulala wanamchukua mtoto wao wanampeleka kitandani, wanambembeleza na nini, lakini Beki Tatu naye alikuwa anaendelea kuchungulia hadi kila kitu anachokifanya. Sasa sijaelewa huyu Beki Tatu ana shida gani. Wamemaliza pale wakaondoka zao. Sasa imefika asubuhi bwana, mwanafunzi akaja. Huyu mwanafunzi anaitwa Mira, akamfuata. Ehe, hivi siku ya leo kuna kitu nataka nikwambie. Hivi unaonaje mimi nije kukufuata? Mimi nataka nifuate baba au mama. Mimi leo lazima nitakuja kukufuata. Sijui unanielewa? Basi sawa. Akaenda pale hadi kwa mama mwenye nyumba akamfuata. Akasema nikopo naomba leo nikamfuate mtoto. Yaani umfuate mtoto ili iwaje? Kwani sisi hatuwezi tukamfuata? Sisi ndio wazazi wake, lazima tutamfuata sisi. Ah, basi sawa. Akatoka pale huku limemzodoka, akamfuata hadi baba mwenye nyumba bwana ambaye anaitwa Michael. Kufika pale, samani boss, kuna kitu nahitaji kukwambia. Ehe, niambie. Nilikuwa nahitaji kukwambia kuwa madam kasema leo hana muda kabisa wa mtoto, inabidi wewe ndio ukamfuate, na wewe haupendagi kabisa kumfuata mtoto, kwa hiyo nilikuwa naomba mimi ndio nimfuate. Ah, kakwambia maneno hayo, subiri ningie humu ndani. Sasa akataka kuingia ndani, Beki Tatu akawa anamzuia, usiingie, usiingie tafadhali bosi, anaweza akanifukuza mimi kabisa kazi, niko hapo nakuomba, na uliniahidi hutaingia kumwambia, niko hapo nakuomba. Ah, basi sawa. Akaja ingia ndani, lakini alikuwa anawaza sana yale maneno, hivi amenichukuliaje mpaka anasema maneno kama haya? Da, ni noma sana hii mazee. Sasa akati anatoka pale, huku naye mama mwenye nyumba anatoka. Ehe, mume wangu yuko wapi? Kashaondoka. Kaondoka, hajaniambia na hajanisubiria. Ila mimi nimemuona tu kaondoka. Da, ni noma sana hii mazee. Sasa akiwa anampigia Mwamba okoti simu. Mwamba ndo ana hasira bwana. Basi akamchukua mtoto pale kumpeleka hadi shule. Akifika ofisini akaanza kumpigia simu huku akiwa na shoga yake karibu. Ila Mwamba okoti tu, yupo na mshikaji wake pale anamueleza kila kitu kilichotokea nyumbani. Aokoti simu hata kidogo. Huyu na shoga yake hapa waendelea tu kuhadisiana. Hivi leo kuna majanga yametokea huku nyumbani, lakini ndio hivyo bwana, imefika muda wa kurudi nyumbani na nini, wakatoka zao. Sasa huku anamueleza mshikaji wake, unajua nini, leo kanikera sana. Eti anaambia kabisa mimi eti siwezi kumjali mtoto wangu na wala sina muda na mtoto wangu. Hivi huyu mwanamke ananitakia mimi nini? Da, ndio kiukweli kasema hivyo. Da, basi kakosea sana. Basi wakawa wanaambizana hapa, mtu na rafiki yake wanapeana ushauri. Mwamba anajiona kuwa anafanya majukumu mazito sana kwa familia yake, lakini mkewe alioni kabisa, anamwambia kuwa yeye haijali kabisa familia yake, na swala hili bwana ndio lilikuwa linamuuma. Sasa huyu Beki Tatu bwana yupo zake ndani hapa amekaa, anaanza kumwigia bosi wake, wewe usipake makeup hapo. Anajitazama kwenye kioo kwa anamwigia bosi wake, usipake makeup. Yani mimi sipake makeup, ila mwache tu aseme, lazima mimi nitafanya chochote kile. Da, ni noma sana hii mazee. Sasa Mwamba baadaye yupo ndani ya gari anarudi zake nyumbani na nini, huku anaongeza tena simu. Ni noma sana. Sasa simu iliyokuja hapa ni kuwa mtoto hajafuata hadi sasa hivi, hivyo basi inatabidi amfuate. Lakini pale pale kuna msichana akafika ambaye ni Clara. Kuna msichana hapa Clara akafika, vipi tumruhusu? Mruhusuni. Basi akamruhusu pale. Kufika nyumbani mtoto anakuja kumpokea baba yake. Vipi mwanangu, upo vizuri? Niko vizuri. Mimi niliona kuwa inatabidi tu nikamfuate. Basi Mwamba amekaa zake tu pale na simu na nini. Clara kaja akamwandalia juice kaka zake. Hivi wewe inakuwaje unakaa hapo? Kwani unakaa hapo na mimi ili iwaje? Amna, nimeamua tu nikae. Inakaje inakuwaje paka unakaa hapo? Akawa na mind huyu, lakini ndo kama hivyo bwana, hakuna chochote kile cha kumwambia. Sasa baada ya muda mrefu mke mtu kafika. Basi mvurugano ikaanza mule ndani. Wewe mwanamke, hivi mwanamke una akili kweli? Umwambiaje Clara? Ah, mimi nimwambiaje? Umwambie kabisa kama mimi siwezi kabisa kuihudumia familia yangu. Na kwa nini hujamfuata mtoto? Da, ni noma sana mazee. Lakini Clara aliniambia wewe ndio utakayemfuata mtoto. Mimi ndio nitakayemfuata mtoto. Wewe Nesi ulisema wewe itabidi umfuate mtoto. Ni noma sana mazee. Basi mvurugano ukawa mwingi sana katika hii familia. Da, haya twende kwa huyo Clara. Basi wakafika hadi kwa Clara. Ehe, niambie kakwambiaje? Akaanza kuzungumza Clara maneno ya uongo. Muongo mume wangu, usimsikilize. Huyu ni muongo. Nyamaza, wewe ndio muongo. Basi mwanamke amekaa zake tu pale anapiga magoti na nini, akaondoka. Sasa akanamwangalia, yani huyu msichana ndio muongo hivi. Pale pale bwana Mira kafika akamkumbatia yule dada yake wa kazi. Da, ni noma sana mazee. Mwanamke anachokiona yeye kuwa furaha yake inajaribu kuibiwa na mwanamke mwingine ambaye anazusha uongo kwa upande wake. Lakini jambo hilo kila akimwambia mumewe, mumewe halikubali kabisa. Anaona kama huyu mwanamke anamsingizia tu, hamna chochote kile ambacho kimetokea. Da, ni noma sana mazee. Sasa kesho yake na nini, anaondoka zake kazini, ile kumwita mmewe, mumewe bado kamkasirikia tu. Basi mawazo ni mengi kwa huyu bibie bwana. Sasa huku kazini bwana yupo na huyu shoga yake, anaanza kumhadisia Kila kitu. Unajua nini shogangu? Mimi bwana sasa hivi nyumbani pale kinachoendelea sio kizuri kabisa. Ni kitu gani kwa shogangu? Da, huwezi amini, yule mwanamke ni muongo, anajaribu kuiteka amani ya moyo wangu kwa sababu anajaribu kunibia mtoto wangu na mume wangu. Yani kabisa mimi kopo nashangaa anawezaje kuwa kama vile, lakini naona ndo hivyo. Basi tondoke. Basi wakachukuana pale kuondoka zao. Sasa kata anaondoka huku nyumbani bwana, Clara yupo ndani ya chumba cha bosi wake wa kiume na wa kike, amejivalisha kama bosi wa kike vile, huku anajipepea na nini, maneno kibao pale pale bwana. Wakamfuma mtu na shoga yake, wewe kibao chini, wewe ni kitu gani ambacho nakifanya iko nani kakwambia ukaiumu? Wakaanza kumrekodi. Sasa baada ya kuona narekodiwa, akaamua kuondoka zake pale pale bwana, wakamfukuza, akampa na mabegi yao, wamemfukuza. Sasa mida baadaye kwa mama simu inaingia. Ehe, simu inasemaje? Ni shuleni kwa Mira bwana, anaambiwa tu kuwa mtoto wao amesharuhusiwa na ameruhusiwa, anaondoka na yule mfanyakazi pale pale bwana. Mume mtu anafika, ehe, vipi, mbona una huzuni hivyo? Da, mimi yule mfanyakazi nilimfukuza, alafu sasa katoka kaenda kumchukua mtoto, iko kitu ndio kinanifanya mimi niwe na huzuni hivi. Basi mume mtu kuhakikisha kwenye simu ni ndio mwana, da ni noma sana mazee. Basi wote bwana wakaanza pilika pilika pale, kwa sababu kichwa kinawaka moto, hawajui atampatia wapi mtoto wao. Da ni noma sana mazee. Hasa kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli hii ya E7Flix. Movie yetu ya leo inaitwa The Strange Woman, ambayo inaletwa kwa lugha ya Kiswahili na nyepesi na storyteller wako hapa Sefu Mastory. Sasa baada ya vurumai lile lote, rafiki yake akafika pale. Najua hali unayopitia, lakini naomba ujikaze. Mimi nitajikaza vipi wakati mwanangu simuoni? Da, ni noma sana mazee. Basi itabidi tu pale waitishane kikao na nini, wafarijiane mtu na mume wake. Sasa huku upande wa pili ni mtoto bwana kaja kwa huyu Clara. Sasa pale akaanza kumwambia, wewe unajua nini? Mimi ndio mamako mzazi na sasa hivi tutaishi hapa mimi na wewe. Mtoto hataki, mtoto analia tu, nataka unipeleke kwa mama. Lakini Clara kusikia vile anakuwa mkali huyo. Sasa huku nje kuna jirani ambaye anapita. Sasa kana nasikia sauti ya mtoto ya muda, wewe Clara, fungua mlango. Sasa anajiuliza huyu Clara mtoto kampatia wapi huyu? Sasa anamwambia afungue mlango, lakini Clara hajafungua wala nini. Basi akaanza Clara pale, unajua nini mtoto wangu, mimi ndio mamako mzazi na kwa sasa tutaishi hapa, labda nikuibie tu siri moja, wale pale walikuiba wakati mimi nimejifungua wewe, kwa hiyo wale sio wazazi wako kabisa, mimi ndio mzazi wako. Lakini mtoto hataki kuelewa chochote kile, mimi nataka unipeleke kwa wazazi wangu. Basi akisikia vile tu Clara anakuwa mkali, unaambiwa sikia, mimi ndio mzazi wako wewe, nikwambie nini uelewe? Da, ni noma sana hii mazee. Sasa huku bwana harakati za kumtafuta mtoto wao imefika bwana, wamehitaji jeshi la polisi. Hivi mnafanya kitu gani nyinyi? Mbona siku zote hizo mtoto hatumpati? Sikia, tumetuma taarifa mitandaoni huko, hivi siku za karibuni tutampata mtoto wenu. Lakini kabla tujaendelea, huyu hapa ni daktari na ana kitu hapa cha kuambia. Daktari akaanza kuambia kuwa yule ni Clara na yule Clara ana matatizo ya akili kwa sababu ana tatizo ya kupoteza fahamu zake na kujiona kama yeye ndio anaishi katika maisha ya mtu mwingine. Hivyo basi alivyokuwa anafanya kazi katika hii nyumba yenu, aliadhani yeye ndio mama mwenye nyumba, ndio maana mtoto akamchukua mtoto wake na akataka kuchukua nafasi ya huyu kuwa mume wake. Da, basi walipigwa na butwaa sana baada ya kusikia kauli ile kuwa walikuwa anaishi na mtu ambaye akili hana vizuri. Sasa huku upande wa pili bwana, huyu ni yule jirani yake na Clara. Sasa akati yupo mtandaoni anasikia taarifa tu kuwa Clara anatafutwa na kaiba mtoto. Sasa kushangaa, mbona mimi nilisikia sauti ya mtoto? Akatazama pale akaona namba, akaipiga bwana. Ehe, alo, mimi nimeona hapa taarifa mtandaoni zinasema tu kuwa kuna mtoto kapotea. Vipi hapo? Basi akachukua simu baba mtu pale. Ehe, mimi ndo baba mwenye mtoto. Sikia sasa, mimi mtoto najua sehemu alipo, ila sio bure, itabidi unipe hela. Basi mimi nitakupa. Aya, na kutumia location. Basi akamtumia pale, wangu wangu, unaambiwa wametoka. Wakafika hadi katika ile nyumba bwana. Da, ni noma sana mazee. Aya, nyumba yenyewe ndio hii hapa. Basi wakaanza kupiga mikwala pale. Clara, najua upo ndani ya nyumba hii na mtoto na tunakuomba utoke mapema sana humo, la sivyo tutabomoa mlango. Wakaanza kumhesabia pale pale bwana, akatoka pale, mtoto akachukuliwa na Clara akakamatwa. Na hii bwana ndio inakopo mwisho wa movie yetu kali kabisa ambayo inaitwa The Strange Woman. Movie hii bwana inaelezea tu kwa mwanamke inatabidi uipambanie ndoa yako, ili hali kama kuna changamoto au kuna dhoruba yoyote ile mbaya, lakini ndoa yako inatabidi uipambanie kama Lara. Lara amejaribu kuipambania ndoa yake. Basi asante sana kunisikiliza, shukrani na chao, bye.